Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema dalili hizi mwanamke umepoteza nafasi katika ndoa. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu atasema na maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, dalili hizi mwanamke umepoteza nafasi katika ndoa. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4 mstari wa 27, maneno ya Mungu yanasema hivi: wala msimpe ibilisi nafasi. Mwanamke anapopoteza nafasi, maana yake anaketi katika nafasi isiyo yake. Na anapoketi katika nafasi isiyo yake, kuna tabia zinaumbika ambazo ndio dalili ya kupoteza nafasi. Katika ndoa, mwanamke ana nafasi kubwa sana, na kuna mambo mawili ambayo mwanamke anawajibika kwa nafasi ambayo Mungu amemweka. Ya kwanza ni mlinzi, ya pili ni msaidizi. Kwa hiyo, kwa nafasi ya mlinzi, majukumu yake ni kuhakikisha mume wake anakuwa na furaha, na pale anapoumizwa, anaporudi nyumbani apate faraja. Akiwa katika hali ya kukata tamaa, basi mkewe anamtia moyo. Lengo kubwa la hii nafasi ni huyu mwanaume ambaye ndio kiongozi wa familia au mbeba maono aweze kuongoza familia kama vile Mungu alivyokusudia. Hii nafasi ya msaidizi, huyu mwanamke anafanya majukumu ya mume wake bila kuchukua nafasi. Kwa hiyo akipoteza nafasi yake kama mlinzi na kama msaidizi, kuna dalili au kuna tabia huwa zinaumbika, na ukishaziona hizo dalili ujue wewe umepoteza nafasi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 na mstari wa 16, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumewe, naye atakutawala. Sasa Mungu anasema na mwanamke kama mlinzi na kama msaidizi, kwamba shauku ya huyu mwanamke itakuwa ni juu ya mumewe kutimiza wajibu wake kama kiongozi wa familia na kama mbeba maono wa familia. Mwanamke anaposhindwa kuketi katika nafasi, anasababisha madhara makubwa kwake yeye mwenyewe, lakini anasababisha madhara makubwa kwa mumewe, anasababisha madhara makubwa kwa watoto, anasababisha madhara makubwa kwa jamii inayozunguka. Usije ukasahau. Jambo la tatu litakusaidia sana ili ukubalike machoni pa Mungu na machoni pa watu. Maombi. Wayahudi walimwomba Mungu kibali ili Esther aweze kupata kibali mbele ya mfalme, ili wao watoke kwenye taabu. Wakaomba. Ukisoma kile kitabu cha Esther 4:16, Esther anawaeleza, anamweleza Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote Waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Hayo ni maneno ya Esther akimweleza mjomba wake. Esther alipata kibali kwa Mungu kwa sababu ya maombi. Na ukiyafuatilia haya maandiko utakuja kugundua Esther alikuwa mwaminifu katika maneno aliyosema. Na Mordekai na Wayahudi wote wakawa waaminifu katika maneno waliyosikia kutoka kwa Esther. Na kwa sababu ya ule uaminifu na kwa sababu ya yale maombi, kulikuwa kuna namna Mungu lazima ajibu. Kwa hiyo Mungu akatoa kibali kwa Esther, na Mungu akafanya njia, Wayahudi wakapata ukombozi. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, maombi yakiunganishwa na uaminifu ya maneno na matendo, uwe na uhakika utapata kibali kwenye maisha yako. Ukisema alafu usipokuwa mwaminifu kwa maneno uliyosema, manake unapoteza kitu kwenye maisha yako. Yaani kuaminika kwako mbele za Mungu kunapungua. Unapoteza nafasi mbele za Mungu. Usikubali. Unataka kibali kwenye maisha yako, maombi ni njia mojawapo. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze, ili haya ambayo Mungu amesema na maisha yako uyaweke moyoni, na Mungu akusaidie uyatunze. Utauona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Amen. Jambo la pili au tabia ya pili, ukiona unayo mwanamke ujue umepoteza nafasi, ni hii: kutotaka kuongozwa na mumeo. Ndani yako utakuwa unafurahia wewe kutoa maelekezo au unafurahia hoja zako zifuatwe, na kuwa na ujasiri wa kumkatalia mumeo kwa sauti kwamba jambo fulani sitaki lifanyike, jambo fulani mimi silipendi, sitaki kabisa kuliona au kulisikia. Ukishaona una hiyo hali, ujue umepoteza nafasi. Unafurahia unapokuwa wewe ndiye unasikilizwa na watoto, unafurahia wewe pale members wa familia wanavyokuwa na kusikiliza wewe kuliko kumsikiliza mume wako. Wewe ndani yako ukishaona unafurahia hiyo hali, ujue umepoteza nafasi. Ukishaziona hizo dalili, ujue tu hapo umepoteza nafasi. Na unapopoteza nafasi, maana yake umempa adui nafasi, na nyumba yako utaibomoa kwa mikono yako mwenyewe. Ushauri, ukishaona hali ya namna hiyo, amua kubadilika, amua kurudi kwenye nafasi. Mumeo hawezi kukufurahia hata kama hana huo ujasiri kukueleza, lakini hakufurahia hata kidogo. Kwa hiyo kubali kubadilika. Tabia ya tatu ni kutotaka mumeo apewe sifa na heshima. Kutotaka. Inawezekana wewe mwanamke Mungu amekufanikisha kiuchumi, na inawezekana umejenga nyumba nzuri, umenunua vitu vya thamani pale nyumbani, na mwanamke mwenye hekima, yule ambaye ameketi katika nafasi siku zote, atapokuwa mbele za watoto, au jamii inayomzunguka, atasema hii kazi yote mnayoiona ni mume wangu. Na anaposema hayo maneno, mumewe anakuwepo, na huku mumewe akijua kabisa hizo kazi zote alizofanya ni mkewe. Maana yake unampa sifa, unampa heshima mbele ya watoto, mbele ya jamii, hata kama hicho kitu hakufanya. Katika ulimwengu wa roho, mwanamke huyu ameketi katika nafasi na atakuwa anaiboresha, anaimarisha nyumba yake. Na huyu mwanamume atampenda sana huyu mwanamke sana. Kwa nini? Amempa heshima, amemfunika. Siku zote mwanamke akiketi katika nafasi anapenda kumsifu mumewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo mbeba maono, yeye ndiyo aliyepewa hiyo nafasi ya kuongoza. Kwa kadri anavyoikumbatia ile nafasi na kuitukuza, ndivyo na yeye anastawi. Maanake Mungu anakuwa na kufurahia. Kwa hiyo Mungu atakuwa tayari kupitisha vitu vingi sana kupitia kwa huyu mwanamke, kwa sababu amejua kutunza nafasi ambayo Mungu amemkabidhi kama msaidizi. Kwa hiyo ukiona ndani yako unasikia furaha kusema kwamba wewe ulifanya vitu hivi, ulifanya vitu hivi, alafu mume anaonekana kama vile haeleweki eleweki, ujue umepoteza nafasi. Jambo la nne au tabia ya nne, ukishaiona iko ndani yako ujue umepoteza nafasi ni hii: kupenda kushindana. Mwanamke anatakiwa kuwa mnyenyekevu. Mume akisema jambo fulani, hata kabla hajamaliza, mke unamkatiza na kusema kile unachotaka kitendeke, ujue umepoteza nafasi. Mume akisema nilifanya jambo hii hivi hivi hivi, alafu mke anasema ah, ningekuwa mimi ningefanya vile na vile na ingekuwa vizuri sana kuliko ulivyofanya wewe, ujue umepoteza nafasi. Umepoteza nafasi. Kwa lugha nyingine, unaibomoa nyumba yako kwa sababu umeketi katika nafasi sio ya kwako. Kwa hiyo adui atakutumia sana kubomoa hiyo nyumba. Hivi ni vitu vidogo vidogo, lakini ni muhimu sana katika ustawi wa ndoa. Mwanamke ukiketi katika nafasi, nyumba itakuwa na furaha. Utaona ushindi kila wakati. Furahia nafasi ambayo Mungu amekupa. Siku zote chochote ambacho Mungu amekiandaa kwa maisha yako, hicho kitu ni kizuri sana. Ijapokuwa kwa macho ya kibinadamu kinawezekana kikaonekana kama ni upumbavu fulani hivi, kama ni ujinga fulani. Sio ujinga. Hekima ya Mungu ndivyo ilivyo. Machoni pa wanadamu ni upumbavu, lakini ukimwangalia Mungu, ukatunza hekima ya Mungu, kwenye ndoa kutakuwa kuna furaha sana. Watoto wenu watawapenda sana, na watoto watajifunza kitu kikubwa kupitia wewe mama. Badilika. Mungu na akusaidie. Amen. Barikiwa sana kwa muda na nafasi ambayo umeitoa hapa Nuru ya Maisha.